Kwingineko, mabaharia kutoka kaunti ya Mombasa wamewasilisha malalamishi yao katika halmashauri ya usalama wa bahari KMA pamoja na bandari ya Mombasa wakitaja ajira, uboreshaji wa huduma na mafunzo zaidi. Mabaharia hao wanadai kutengwa huku wakisema baadhi ya viongozi katika vyama vya kutetea haki za mabaharia wamezembea kazini. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Walikongamana hapa baada ya kuwasilisha matakwa yao kwa halmashauri ya usalama wa bahari KMA na bandari ya Mombasa, kwa zaidi wakitaka nafasi za kazi ili waweze kujiendeleza. Wanadai kumekuwa na ubaguzi wa ajira na wanaonufaika wanatumia mlango wa nyuma.
Ambao 75% should remain here, lakini unakuta kwamba katika watu 400 wanachukuliwa watu wa 30 kutoka coast, hizo nyingine zinakwenda juu, hizi nyingine nafasi 370 zinakwenda wapi? Na 75% ni ya hapa. Kwa hivyo si tunasema hivi, eh? Mabaharia wetu wapate kazi. Hawa walioko hapa mbona hawaondoki hawa?
Kwa sababu wanaona saa baharia wamepata ufahamu, wanajua sehemu husika ni gani. Tumepeleka barua KMA, imekubali barua yetu. Tukampelekea juzi waziri CS ndugu yetu Ali Hassan Joho akaipokea. Tumepeleka barua nyingine town kwa town clerk, wameipokea. Barua hii leo tulikuwa tunaipeleka kwa managing director ndugu yetu kapteni mwenzetu Ruto. Wamekubali kuipokea barua yetu. Sisi hatuna ugomvi na mtu wala shida. Shida ya huu baharia unaona shida yake ni nini? Kazi.
Mtu anaambiwa funga kamba haelewi. Sisi watu wa ujuzi tuko hapa. Tutafanya vipi?
Wanadai baadhi ya kazi humu nchini zinapaswa kuwafaidi mabaharia, ila ufisadi umekithiri katika utoaji wa nafasi za kazi.
Manake hapa mpaka uongane bwana. Sisi hatuna laki na sisi hatuna pesa kuongana. Na hawa jamaa tunataka tufanye recycle. Wabadilishwe vile serikali ya Kenya ilivyobadilisha.
Kando na ajira, mabaharia hawa wanataka kupewa mafunzo zaidi katika nyanja hii. Malumbano na mvutano kati ya vyama na mabaharia pia zimewekwa kwenye ratili, na baadhi yao wakipendekeza mageuzi ili kuwanufaisha mabaharia wote.
Baharia asome, awe empowered, awe na vyeti vyote, revalidation, STCW, awe na hizo oil and gas. Haya, tatu, baharia apate access ya kuingia ndani port, kufanya kazi za port huko akingojea meli. Kuna watch keeping, kuna mambo za mooring boat. Kipindi cha nyuma kuna ndugu zetu walichukuliwa mpaka KRA, wako wakina Kodheki, wakina Marem Carlos walichukuliwa. Hata kuna ndugu zetu wengine wako kwa tag za KPA. Tunashangaa hizi kazi zilienda wapi? Na tuliahidiwa kuwa baharia atafanya kazi Kenya Ferry, watafanya kazi Coast Guard, watafanya kazi kwa mooring hizo na pilot za KPA. Baharia ametengwa na wote wana vyeti hao. Wamelipia vyeti, wamesoma na HELB, wamekopa mpaka hela za watu na vyeti vina expire, hawajapata ajira. Watalipa vipi hizo hela?
Kuanzia ITF wote au kushuka chini mpaka Father Mission wote waondolewe hapo. Tunanyanyaswa sana, tumechoka na kutembea vyeti vyetu mpaka vina expire. Tumegharimikia hizi vyeti bwana. Vyeti karibu laki vina expire mgongoni, tunatembea tu hivi. Kazi zinakuja hapa, wanarusha watu wengine juu tu. Wanarusha ndege kila siku zinapandisha watu, wanajaa kule, wanatoka Nairobi wanaenda kuharibu kazi kule.
Kwa tukichagua viongozi wetu, wanapofika mbele wanapoteza malengo, wanafikiria matumbo yao, wanasahau the layman, mtu wa chini ambaye ni baharia huyu. Wanasahau kuwa hawa ndio wamewachagua wao katika zile nyadhifa ambazo wameshikilia za union.
Sasa wanataka serikali kujukumika na kutatua masuala waliowasilisha ili kuhakikisha baharia amenufaika na kazi ambazo serikali imeahidi katika mataifa ya nje. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.